Walter mimi kwanza asisahau kitu ambacho nilimwambia face to face, nilimwambia sitofanya kazi na wewe katika sura yake live live, mimi na Man Walter. Unajua mimi ninapokuambia niko real, niko real kweli, sio kwamba kwa dharau ama kwa nini. Nilimwambia Man Walter sitofanya kazi tena na wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu alinisumbua sana Man Walter. Man Walter alikuwa ananisumbua sana kwenye kazi, watu wanataka kazi, Man Walter anakaa na kazi, umeelewa? Man Walter anakaa na kazi, yani leo nikienda ananiambia bwana leo niko tight sijui lini na nini, yani alikuwa na kazi mbili, umeelewa? Muda mwingine anakuwa hana ile mood, muda mwingine atakwambia sijarudi, muda mwingine sijui kazi siku fulani. Man Walter mpaka akupe kazi umefanya kazi. Kwa hivyo ili nisichelewe kufanya kazi zangu zingine, kuna zingine nilimwambia hizo zingine kaa nazo, sitokuuliza, sitofanya nini. Nilifanya kuzisusa, sio kwamba nashindwa kuzilipia. Uwezi ukaongea kitu kama hicho.
Okay.
Sishindwi kulipia nyimbo. Vingi. Sishindwi kulipia nyimbo. Nyimbo ni 1 million. Umeelewa? 1 million. Nashindwaje kulipa nyimbo kwa Man Walter? Alijaribu kunicheki tena baada ya kumwambia kwamba sitofanya kazi naye, alinicheki na akanitumia kazi. Kiukweli nilikaa kimya, natamani kufanya kazi na Man Walter sana tu, lakini kwa jinsi anavyofanya kazi ya kuchelewesha kazi za mtu na anafanya anapojisikia, basi nilimwambia live tu kwamba sitofanya kazi naye. Nadhani anakumbuka kwa nini, labda anaweza kufikiria kwamba ni katika hali ya masiara, lakini kiukweli nilimwambia face to face.
Ali, nikuulize kitu hapo.
Sio kwa sababu maandalizi ya kufanya ngoma mimi nafanyaga mapema sana. Mimi mpaka sasa hivi nina ngoma hapo, kiniambia nitoe na kutoa. Ngoma nazo nyingi tu. Zipo tu. Lakini pia alituchelewesha kutokana na tayari tulikuwa na ratiba ya kufanya video, ya kufanya kazi mapema tu. Lakini sasa wote naye alifanya, alikuwa tight nadhani, hata sielewi yani kiukweli. Ufanyaji wake wa kazi anadileisha sana kazi kiukweli. Mpaka upate nyimbo kwa Man Walter amefanya kazi.